Furaha iliyoje kwa kina mama wajawazito au wanaotazamia kujaliwa wana katika siku zijazo, kwani matamshi ya waziri wa afya ya umma Beth Mugo yatawapa afueni.
The government policy is maternity fees should be free.
Lakini tangazo hili la wanawake wajawazito kutolipishwa kujifungua katika hospitali za serikali ni la kuwafumba macho tu, kwani tunapoelekea katika hospitali za umma mambo ni tofauti. Katika ziara yetu katika hospitali ya Pumwani leo hii tulibaini kuwa japo ada ni ya chini mno, itambidi mwanamke anayejifungua kwa njia ya kawaida kulipa shilingi 3,400, na iwapo utafanyiwa operesheni almaarufu cesarean, basi itakubidi ulipe shilingi 8,400. Naibu afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya Pumwani Dr. Edmond Baraza alitueleza kuwa hawajaarifiwa lolote kuhusu huduma ya bure kwa wanawake kujifungua, japo alikubali ni wazo bora.
Hii kuzaa inakuwa inachukua pesa nyingi sana. Sasa kama kutoka kwa Exchequer wakichukua pesa fulani alafu wapatie Pumwani ama mahospitali zingine ni sawa.
Kina mama wajawazito kama Mary Wanjiku ambaye hana kazi ni kukaa nyumbani tu, wanasema hata hizo shilingi 3,000 za kujifungua Pumwani hawana, na itawafana sana iwapo serikali itatimiza ahadi yake.
Maskini na kuna wale matajiri, na tuwezi jifananisha na tajiri ya wala maskini.
3,000, it's a lot for others.
Kama basi agizo la waziri Beth Mugo litatekelezwa, itabidi serikali kuunga mkono mradi huu kwa kuongeza hela au kuboresha bima za afya, au itasalia kama ahadi nyingi za kampeni ambazo hazitekelezwi. Lakini sasa mzigo ni kwa serikali iwapo watatekeleza ahadi yake ya kufanya kina mama wajifungue bure katika hospitali za umma. Carol Nderi, KTN, katika hospitali ya Pumwani, Nairobi.